Na kusalimu katika jina la Bwana Yesu, jina lipitalo majina yote. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody inayotokana na tafakari ya neno la Mungu iliyoandaliwa na Mchungaji Chris. Tafakari hii ya neno la Mungu inapatikana pia kwenye Rhapsody of Realities Kiingereza na Rhapsody ya Uhakika kwa Kiswahili. Leo basi ni Agosti 11. Agosti 11, 2025. Lihimidiwe jina lipitalo majina yote ambalo kwalo tunaishi na kuokolewa, jina la Bwana Yesu. Ujumbe wetu leo unasema upendo huona na kuthamini thamani ya kweli. Tafakari ya neno la Mungu inaandaliwa na Mchungaji Chris. Ujumbe unasema upendo huona na kuthamini thamani ya kweli. Neno letu la msingi liko katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 ambao unasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema watu wengine hutafsiri upendo kulingana na hisia, mihemko au mwonekano wa nje. Lakini upendo wa kweli hauwezi kufananishwa kwa hisia au mapenzi ya kibinadamu, kwa sababu upendo ni asili ya Mungu. Hivyo basi, ni pale tu unapoona kupitia macho ya Mungu ndipo unaweza kutambua na kuthamini thamani ya kweli ya wengine. Hilo ndilo lililotokea wakati Mungu alipomtoa Yesu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Aliona thamani yetu ya kweli. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hakuupenda ulimwengu wa vitu, majengo au asili. Aliupenda ulimwengu wa wanadamu licha ya kutokuamini kwao, dhihaka na uovu wao. Si ajabu Biblia inasema katika Warumi sura ya 5 mstari wa 8 kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19 kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Asili hii ya uzima ndio ile ile aliyokupa. Unapaswa kuwapenda wengine licha ya kile wanachofanya au jinsi wanavyoonekana. Ione na uthamini thamani yao ya kweli. Hicho ndicho Yesu alichokiona na hicho ndicho anachotufundisha tukielewe na tukitende. Ikiwa Mungu alimpenda mwenye dhambi kiasi hiki, je, tunapaswa kuwapenda kiasi gani zaidi wale walio ndani ya Kristo pamoja nasi? Ndio maana anasema katika ile Yohana sura ya 13 mstari wa 34 kwamba mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Hakusema pendaneni ninyi kwa ninyi alimradi tu mnapendeka. Unapaswa kuwapenda hata wale ambao hawaukubali upendo wako. Kukataa kwao hakupaswi kuzuia upendo wako. Huu ndio upendo wa aina ya kimungu, hauna masharti. Unaona na kuthamini thamani ya kweli ya wengine. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa upendo wako unaoona zaidi ya muonekano wa nje na matendo ya watu. Ninaona thamani ya kweli ya watu na ninawapenda kama unavyowapenda wewe. Ninatembea katika upendo huu wa kimungu, nikieneza neema na wema kwa wote kama vile ulivyonipenda mimi. Asante kwa kunifundisha kupenda kama wewe na kuwaleta wengi Katika maarifa ya kweli yako, katika jina la Yesu, amina. Basi masomo zaidi katika somo la leo tunayapata kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na pia waraka kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 8, kadhalika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 12. Bila shaka neno la leo limekubariki. Watu wengi hudhani kwamba kwa sababu mtu amekutendea jambo basi lazima umpende. Hapana, hata kwa wale ambao hawakupendi wewe unatakiwa kuwapenda. Na upendo sio hisia. Upendo kama ulivyosikia ni asili ya tabia ya kiungu. Kuna watu wengine wanafikiri wakihemka hivi, wakipata hisia hisia hivi, basi wanasema nakupenda. Hapana, kuna siku hizo hisia zitaisha. Mtu atakukasirisha, atakutendea usiyoyapenda, utasema sikupendi tena. Maanake siku hizi watu mimi sikupendi tena, upendo wangu uliisha. Uliishaje? Upendo uliisha kwa sababu hisia ziliisha. Lakini kama uliwapenda kwa nia ya dhati ya tabia ya kiungu, basi upendo hauwezi kuisha hata kama wamekutendea yasiyofaa. Na namna nzuri ya kufanya upendo wako uwe hai, kwanza wewe jifunze kwa Mungu, kuwa mwana wa Mungu. Alafu ukiwa mwana wa Mungu, umezaliwa na Mungu, unakuwa na tabia ya kiungu, na yeye ndiye anayekufundisha kuwapenda wengine, kwa sababu alitupenda kwanza sisi, japokuwa tulikuwa wenye dhambi. Naam, ni wakati wa kuwapenda watu bila masharti. Hajakununulia nguo, hajakununulia chakula, au hajakusalimia, au amekutazama kwa macho ambayo unadhani si mazuri sana, isiwe sababu ya kuwachukia wengine. Jifunze kuwapenda kama ambavyo Mungu ametupenda sisi. Haleluya. Basi kama una maswali, unataka kuwasiliana nasi, usisite kutuandikia. Tumia namba hii, alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.